Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wasikilizaji, watazamaji na vipenzi vyangu vya Sauti ya Mzimle, karibuni tena hewani kwa kipindi chetu tukipendacho cha Sauti ya Mzimle. Alhamdulillahi, kwa uweza wake mweza akatuwezesha leo pia iwe ni siku na saa na wakati uwe ni kipindi. Alhamdulillahi, tutajaliwa katika ilmu tutakazojaliwa insha Allah na kuwafikiwa na Mola Muumba kwa ilmu ya leo insha Allah tufaidike. Naam, kitabu Sukanul Jinni, kitabu Sukanul Jinni hii ni mojawapo ya message au risala ya kumpiga vita na kumwondoa mwilini au kuondoa mwilini jini mchafu, sihiri na mabaya yote. Mara nyingi sana hutumia Sukani Jini mimi kumwondoa jini mchafu mwilini wa aina yoyote, au kuondoa rihi, upepo mbaya, au kuondoa kichafu chochote kibaya kilichofanywa kwa njia za uchafu wa kishetani na kwa njia za marogi au kwa njia za uchawi. Uno uchawi umeleta shida sana katika miili ya watu na ubinadamu, na vile vile umetatiza watu waugue katika magonjwa ambayo hayaonekani sababu yake. Kwa kuwa uchawi unatokana na vyombo au vitu ambavyo baadaye nitavieleza visivyokuwa na uswafi au visivyokuwa vizuri, basi havionekani na vile vile hakuonekaniwi mabaya yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Uqsim alaykum ayyuha almuluki sabi'ati almuqaddasun baina yaday rabbil alamin biahiya sharhiya adunaya asbauti ala shadaya an tanzilu ayuha alarwahi alulwiya almuwakila bikhidmati sab'ati alfawqaniya anzilu ala sab'ati almuluki alulwiya walulwiyatu ala alfalakiya walfalakiyatu ala alhawaiya walhawaiyatu ala sahariya warayahiyatu ala alghamamiya walghamamiyatu ala sahabiya wasahabiyatu ala nariya wanariyatu ala sahariya wasahariyatu ala turabiya waturabiyatu ala alardhiya walardhiyatu ala almaiya walmaiyatu ala alqarariya walqarariyatu ala alghawasati walghawasatu ala man asa wa tamarrada wa tagha min junudi iblisi ajma'in. Wa ta'khudhu binawasihim wa biafwahihim musri'ina ta'iin lillahi alladhi la ilaha illa huwa huwa nurun ala nur. Azimati hadhihi ala kulli jabbarin anidi wa shaytanin maridi min muluki aljinni washayatin wal abalisati ajma'in. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin musri'in. Wa man yu'rid an dhikri rabbih yaslukuhu 'adhaban sa'ada wa man yazgh minhum an amrina nudhikuhu min 'adhabi sa'ir. Wa laqad 'alimat aljinnatu innahum lamuhdharun. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Ainama takunu ya'ti bikumullahu jami'a inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Aina ya Danhash, aina ya Danhash, aina ya Danhash, sahib alwaswas, ajib wahdhur wa'ajil. At-ta'ata lillahi al-ali al-kabir al-awwal al-akhir al-zahir al-batin al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir al-khaliq al-bari' al-mu'id al-ahad as-samad as-sadiq ad-daim al-baqi al-qadir النور نور نوري ونور الأنوار وملهم الأسرار ومكور النهار على الليل ومدبر الفلك دوار العالم بالسر والإجهار الذي له الحمد والنعمة. أين المواكل بأرواح الجن والشياطين؟ أين المواكل بأرواح الجن والشياطين؟ أين المواكل بأرواح الجن والشياطين؟ فخرت الملائكة لربهم سجدا.
أقسم عليكم بحق من على العرش استوى وعلى الملك اهتوى، أجيبوني وافعلوا ما تؤمرون به أنتم وأعوانكم وبنيكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعن أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. أعزم عليكم يا معشر الجن بقول الله تعالى: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وبقوله أعزم عليكم أن تحضروا إلى حظيرتي هذه ومقامي هذا ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون، وهم لا يسمعون، وهم لا يسمعون. بسم الله أمسينا، بسم الله أصبحنا، بسم الله أمسينا، بسم الله أصبحنا، بسم الله أمسينا، بسم الله أصبحنا. بسم الله الذي ليس كمثله شيء يمتنع به، وبقوة الله التي لا ترام ولا تضام، وبسلطان الله المنيع نحتجب، وبالأسماء الله الحسنى كلها نعوذ بالله العظيم من البلية ومن الشياطين المتمردين ومن الشياطين الإنس والجن، ومن شر كل مغلق ومنتثر، ومن شر ما يخرج بالليل ويكمن بالنهار، ويكمن بالليل ويخرج بالنهار، ومن شر ما خلق وبرأ وذرأ، ومن إبليس اللعين وجنوده وأتباعه، ومن شر ما يتقى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ومن شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مريد، لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب، إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله. فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء، أولئك في ضلال مبين. دملاخ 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 دملاخ، براخولا هيلا براخولا هيلا، شلاشيلا شلاشيلا، تسرعون تسرعون، أجيبوني أجيبوني أجيبوني، بحق من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أينكم يا سكان الجبال؟ أينكم يا سكان الكفار؟ أينكم يا سكان القفار؟ أينكم يا سكان الحمامات؟ أينكم يا سكان التربات؟ أينكم يا سكان طرقات؟ أينكم يا سكان الغابات؟ أينكم يا سكان قبورات؟ حكمت عليكم بالعهود والمواثيق التي أخذها عليكم سليمان ابن داود عليه الصلاة والسلام، وبالاسم الذي ألقى إلى مريم فتمثل لها بشرا سويا. وأقسمت عليكم بكحشال وكحشول علشقوم، وبالله الذي لا يموت الذي أنطق النملة لسليمان ودفعت عنا السوء والأذى بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. وأبطل عن الريح، وأبطل عن الريح وكل عارض ومرض وسحر والعين وجن والحسد والعقدة من السحر. بارك الله Fikum wa alaikum wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, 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 thumma amin ya rabbal alamin. Naam, hadha sukanu ljinni, vita vyangu simpigi rohani mwema, yani jini rohani. Vita vyangu nampiga shetani, jini muovu anayeangamiza watu na kuwadhuru kwa maneno ya Mungu mlioyasikia. Vile vile katika maneno haya musikia vita vikali dhidi ya aliyeelewa niliyoyasema, si kwa mpinzani. Yule ambaye waelewa niliyoyasema aelewa lugha niliyoizungumza, ya kuwa mimi kwa maneno haya nampiga vita vikali na namhadharisha, namtahadharisha akiwa jini shetani, akiwa jini shetani mtu. Maanake hawa majini waganyika mashetani mafungu mawili. Kuna shetani wa kijini na kuna shetani wa kibinadamu. Wewe hapo ulipo pia wataka ujiangalie una mnasaba gani katika majini wawili hawa wachafu. Hawa majini mashetani, kuna majini mashetani wa kijini na kuna majini mashetani wa kibinadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema minal jinnati wan nas. Sasa wewe jiangalie kwa vitendo vyako na maneno yako, wewe uko katika fungu gani? Wewe jini mtu au jini shetani? Hili ni jambo muhimu sana. Ikiwa wewe utakuwa jini mtu na ikiwa wewe utakuwa jini shetani, hutoepukana na mabaya ya uchawi. Utakuwa una vitendo vya kichawi na utapenda wachawi, na itakuwa wewe upende kwenda kwa mtabibu mganga mwenye tiba na dawa. Wewe utakwenda kwa wachafu, kwa wale wachawi wanaotumia mambo mabaya, kwa sababu mchawi hawezi kukutuma dawa yenye suna za Mtume wala mitishamba wala kitu ambacho chaweza kuwa ni halali kama yai la kula la kuku lalika ni halali. Hawezi kukutuma vitu ambavyo ni viswafi. Mchawi atakutuma vitu vibaya ili atumie katika kazi chafu mbaya, kwa sababu yeye mchawi atakaharibu tu. Ubaya wake siku zote mimi nasema mtabibu ni mganga, na mganga kazi yake ni kuganga. Kuganga ni kuunda kilichoharibika, kukiweka sawa, kutengeza kitu kizuri kirudi katika uzuri wake. Kani afya ilikuwa nzima ikaharibiwa, yeye ataitengeza kwa madawa na tiba za kisuni, za kiasili, za kimitishamba na tiba zingine ambazo si haramu ndani yake. Hakuna kitu kibaya kinachotumika kwenye uganga, kwenye utabibu wala kwenye ualimu. Utatumwa ni vitu viswafi kabisa, lakini kwenye uchawi utaviona vitu vya kutisha ukitumwa. Sasa ujue tena hapa si uganga, na ndio maana wachawi wanatumia jina la uganga kuuharibia jina uganga. Lakini leo nasema wazi, uchawi una vyombo vyake vya kazi. Mbali ya kuwa mchawi hana uniform kama nilivyosema, huwezi mjua nani wala nani, lakini pia ana vyombo vyake vya kazi, utamjua kwa vyombo anavyotumia. Kama ni mtabibu amekutuma vitu hivyo, basi yeye ni mchawi, na kama ni leo apenda vitu kama hivyo, wewe ni mchawi. Siku moja alikuja kwangu bibi mmoja, akataka nimfanyie mambo ya tiba na dawa. Nikamfanyia mpaka nikammalizia. Nilipomaliza nikamwambia, haya, chukua hizi na hizi, nenda nyumbani kaogee hii, kajifukize hii, kafanye hivi, kafanye hivi. Alinitekesha yule bibi, aliniambia, ah, mbona hujanipa vile vitu? Nikamuuliza, vitu gani tena zaidi ya hizi dawa nilizokupa? Ananiambia, ah, hivi havifanyi kazi bwana, hivi dawa dawa havifanyi kazi. Mimi nataka unipe fuvu la kichwa la mtu aliyekufa zamani. Yaani wachawi vitu vyao vyote vya kazi vichafu. Angalia, hakuona utabibu wangu ni udaktari wala dawa, kwa sababu sikumpa mambo machafu. Yeye alikuwa anataka mpaka nimpe vitu vichafu ndo ajue kama sasa mimi ni mtabibu au ni mganga au ni mchawi mwenziwe.
Sasa pale nilimkanya, nikamwambia angalia, sikia nikwambie, shida zako ulionieleza nishazielewa, dawa nishakufanyia, tiba hii nishakupa ukatumie. Wewe waniambia mimi nikupe vitu vichafu, nikupe kifuvu la mtu la kitwa, hapa si mahali pake. Na nakukanya na kutahadharisha, nyinyi mumezoea kutezewa shere kwenda kwa waganga ambao ni wachawi wakiwapa vitu vichafu. Vifuvu vya kitwa vya mtu wewe unavifanyia nini? Kama yule bibi mmoja ambaye siku moja aliniambia, mimi nilikuwa kwa mganga nikapewa goti la mtu, nilitie kwenye kikapu, nilitie chini ya kitanda changu niwe kililalia. Nikamwambia wewe si tena si utabibu tena wewe, sasa unaofanya ni uchawi. Kwa hivyo wewe ni mchawi. Akakasirika yule bibi, akaondoka na hasira akaenda zake nyumbani. Siku ya tatu akaja akaniambia mimi nishalitupa lile goti, sikujua kani uchawi. Nalikwenda nikalitupa kule kwenye sehemu ya inaozikwa watu kwenye makaburi fulani, kalitupa mimi kwenye mwitu. Nikamwambia wallahi, mumtesa kiumbe kilichokuwa hai kishakufa, mwatesa kiungo chake. Sasa usifanye tena uchawi bibi wewe. Nikamkanya huyu bibi, antahadharika mpaka leo, asema sendi tena katika mauchawi uchawi mimi, kumbe mambo ya kichawi mimi sikujua, mimi naona jambo lawa. Nikamwambia wewe huoni kama hicho ni kiungo cha binadamu? Hakuna tiba kwenye kiungo cha binadamu wala kwenye uraibu, ulevi. Waona sasa wameharibikiwa, na ndio sasa maana ukuja kwangu uko huna mbele huna nyuma. Uchawi mbaya, waitishwa viungo vya binadamu mwenzio aliyokufa, uvitese viteseke. Vile vile waitishwa, utaona saa nyingine waitishwa gamba la nyoka alilolivua lilokauka, lile gamba lengo la nyoka alilolivua kalitupa, wewe waitishwa lile. Watu wengine waitishwa moyo wa kurabu mweusi, ati huwa kurabu ulete moyo wake. Wengine waitishwa vitwa vya paka, tokwa paka umtinde ulete kitwa chake ikiwa damu bado imoto moto. Haya, huu si uganga, huu ni uchawi. Na wasiutukue watu wakaufananisha na uganga, wakautukana uganga, wakaunasibisha na uchawi. Huu ni uchawi, lazima kueleweke kizuri kipi, kibaya kipi. Na ndio maana hivi sasa watu hawaelewi, wautukua uganga waite uchawi, tofauti kabisa. Sisi wenyewe waganga twaupiga vita uchawi na twampiga vita mchawi popote aliko, twapambana naye kwa kazi zake na vitisho vyake, maana yeye ana vitisho vingi, lakini sisi ndio uwezo wa Mungu tunautumia. Hatutishwi na kitisho cha mwanadamu wala kiumbe yoyote, wala hatutishiki kwa neno. Sisi twazima, wao wakiwasha, sisi twazima. Ndio kazi yetu. Utwabibu uganga ni wa kuzima na wa kutengeneza, lakini uchawi ni wa kuharibu na ni wa kuudhuru. Hata licha ya mtu kuwa mchawi ni mwenye kumdhuru mwenzake, mchawi ajidhuru mpaka nafsi yake. Nafsi yake mchawi aidhuru. Aweza ua kitoto chake kichanga kilichozaliwa na mkewe, akanywa damu ya kitoto kichanga, kisha akakizika, akalia, watu wakajua na msiba, kumbe alifanya yeye amkunywa damu ya mwanawe mwenye alomzaa. Anaona pengine akifanya hivyo kuna mambo fulani yeye atafaidika nayo, kumbe alitoa roho ya Mungu, ameidhalilisha na vile vile ameitendea ubaya, amekunywa damu ya mtu mwenziwe. Uchawi ni mbaya, jitahadharini na uchawi. Na wachawi wako majumbani, twalala nao, tukila nao, tukizungumza nao, na vile vile tukiamiliana nao, twapigana pamoja nao, lakini humjui kama ni mchawi. Utaona yeye hana dawa mkononi, hana irizi, hana dawa, wala hana pini, pembe. Yeye utamuona atafuta vitu tu vidogo vidogo ndani ya nyumba. Kwa mfano, mchawi akiona wewe wafanikiwa kama katika masala ya pesa, mashallah, pesa ya pesa, una pesa nyingi, aweza akaja akakuomba pesa, akakwambia hebu ndugu yangu usaidie na shilingi 100. Na ukimwangalia hali alionao mfukoni ana 5,000. Mtu mwenye 5,000 vipi ana shida ya shilingi 100? Akuomba wewe shilingi 100 wakati yeye ana 5,000 mfukoni. Huu ni mchawi. Ila antumwa au ataka kuitumia ile pesa utakayompa kwa mkono wako. Ndio wazungu wakaanzisha M-Pesa, alhamdulillah. Ni katika ilmu za kukinga uchawi. Mtu akikuomba pesa dunia leo usimpe mkononi, mkono kwa mkono ndio unaotakiwa huo mkono wako ufungwe. Ufungiwe pesa, usitamani maisha yako kuzishika.
Na utoa kwa kiganja chako cha mkono. Jaribuni sana, mtu akikuomba pesa mtumie kwa M-Pesa. Au kama kuomba yuko mbele ya hadhiri ya macho yako, usimpe mkononi direct, mbwagie chini au kote chini. Haya ameitwa kupitia wasitata. Kuna kitu kidogo kizuizi hivi. Haikupita direct kwenye kiganja mpaka kwenye kiganja. Yeye akiipata kwa njia kama hiyo, naam, akiipeleka pale anapotakiwa, yenda andikwa maneno kile noti iliyotoka kwa mkono wako, maneno fulani yatiwa na dawa fulani, basi yapotezwa ile. Yapotezwa vipi? Yapotezwa kwa kuzikwa ardhini, sehemu fulani ya kaburi la zamani. Kama lilivyopotea hili kaburi, na yeye pesa zimpotee, basi zitakupotea kikweli. Hata ukafanya kazi ya jasho namna gani, pesa zitakupotea kikweli, mpaka utajua wewe kweli pesa zinkupotea, mpaka utalia tozi la mwisho utalitoa, na mdomo wako utahisi kutokwa na maziwa ulionyonya kwenye maziwa ya mamako ulionyonya uchangani. Yaani kuna watu hulia mpaka ile maziwa aliyonyonya uchangani kutoka kwenye ziwa la mamake yakamtona tena, hakutoki tena mate, kwatoka ziwa, aina ya maji ya maziwa, kumbe yale uchangani ambayo yamerudi kuja kumonea huruma kwa yale ambayo yamfika na kilio alichonacho. Watu bwana warogwa, watu wafanyiwa uchawi, watu watendewa uwanga, na wanaofanya haya si waganga wala si walimu wala si watabibu, ni wachawi wanaokaa katika jamii. Hawataki uganga ufanywe, sababu uganga ukifanywa wazuia mambo yao, wawaziri na wawafungia kazi zao. Ukiona mtu apiga vita uganga, jua ni mchawi, na utamuona maneno yake si mazuri na vitendo vyake anavyovifanya au vitu anavyotumia ni hivi ninavyokuambia. Akuomba wewe 100 wakati yeye ana 5,000, ana kazi gani na 100 hiyo? Ila enda kukufanyia wewe ubaya, akufunge na riziki zako, aona wewe waneemeka, umfungukiwa, washika pesa, uzitamani usizishike tena. Jitahadharini na ukuombaomba zinako chacha katika jamii yetu. Watu waomba sana, mtu ambaye hafai kuomba aomba, na mtu ambaye si haki yake kuomba kidogo yaomba kidogo. Atakuombaje wewe shilingi 100 wakati yeye ni mmiliki wa akaunti nzima benki? Aso kwenda tu akatoa kwenye akaunti yake, atakakupate wewe hicho kitanga chako cha mkono akakutengeze vizuri, utengezeke, maanake hujatengezwa wewe. Basi utaona wewe jinsi utakavyotaabika kuzitafuta na usizipate pesa. Pesa zitakukimbia kikweli, kama wengine hivi sasa zimekimbia, walizana watu walia ajabu. Vile vile mchawi ana hatari, yuko ndani ya majumba yetu. Akikuona wafua nguo hakwambii kitu, angojea umwage ile povu la sabuni uliofulia nguo, yualiteka ile povu la sabuni alitia kama kwenye chombo, kama kwenye kitupa, enda nalo kulifanyia kazi yake baya kwa hao watu wake wabaya. Chungeni mnapofua nguo zenu, lile povu la sabuni usilitupe mahali kokote. Povu la sabuni lina hatari, limwage ndani ya shimo na ulihakikishe kuwa umeliflash au limekwenda kweli ndani ya shimo, haliko juu. Wewe wafua wamwaga tu mahali kokote, mtu yuokota lile povu, enda lifanyia kazi nzuri sana ya kukufanyia wewe mambo, manake nguo ulizozifua zako, jasho lako, mnuko wa harufu ya nguo kwenye povu lile lako. Kwa hivyo ashakupata kupitia umbile lako bila we kujua. Msifue mkatupa ovyo mapovu ya sabuni ya nguo zenu, watu watumia na wafungua mato. Sikizani munisikie, mumjue mchawi na uchawi anaofanya majumbani ni upi, na vyombo vinavyotumika kwenye uchawi ni vipi. Povu la sabuni linalofulia ni hatari. Kwa wale wenye kuingia kwenye harusi, kuna hatari kubwa yaendelea hivi sasa ya uchawi. Wengi hujifanya waingia wao kwa bibi harusi na bwana harusi, hati wao ndo wakunga, wao ndo watakaowafundisha namna heshima ya mume na mke, alafu au mashemegi wasiotaka harusi ilikuwa iwe, alafu baadaye mume na mke wakilala watukua ile beshiti, watukua ile nguo kubwa ambayo ilitandikwa kitanda waliolalia, waitukua waizungushe kwa family, kwa watu, au wakae nao waseme hii ina alama ya kuwa huyu alikuwa bikra, mashallah, Damu mliofunguana wewe na mumeo au wewe na mkeo kwa mara ya kwanza kwenye ndoa inaingia kwenye nguo yatukuliwa na hujui inafanywa nini. Wewe waona watu washerekea, mpe dhahabu, unampata mwanamwali, kumbe watu waendafanyia machafu. Basi mtabakia hiyo harusi mshaoana, lakini kuzaa hamuzai ngo. Utukuliwa hiyo nguo ikaenda ikatukuliwa hiyo damu iliyoingia kwenye hiyo nguo maji yake ikaenda yakafungwa kwa uchafu wa sihiri na uchawi. Alafu sasa ikawa mumefungwa kizazi, ikawa malala mkistarehe, mkitamani kuzaa, wenzenu wazaa, nyinyi hamuzai. Mumfungwa siku ya kwanza mlipooana, mlipoingia kwenye tendo la ndoa, na nyinyi hamkujua. Ile nguo ambayo bwana harusi na bibi harusi yatandikwa wakalala bedsheet ya siku ya kwanza ni muhimu sana iwe mikononi mwao wao wenyewe. Yeye aliolewa na aliyeoa ahakikishe iwe imiliki nguo hiyo, isiingie mkononi kwa mtu, hata akiwa nduguye, na hujui kama nduguyo pengine hakutaka harusi ile. Kwa hivyo asema shampata. Wantushinda kwenye kuoana, tutawashinda kwenye kuzaana. Tuwaone wazae. Na kweli uende ukafungwa kwa damu hiyo kizazi, maana yake kuna na maji ya ubinadamu hapo ya uhai. Binadamu asije, wasizae, wabakie tasa umri wao. Na kweli mtakuwa namna hiyo mpaka mwisho muje muchukiane. So, huzai mke wangu tu, huzai, mimi nitatafuta mke mwingine nioe bwana. Naye bibi naye hasa kuoa mke mwingine. Mimi basi itakuwa mvutano. Ukiridhika mtaishi hivyo, usiporidhika tena talaka yapita kwa anaatwa hazai, anaatwa hazai. Kumbe lililofanyika nyinyi hamkulijua, lilifanywa kwenye shughuli yenu ya furaha ya mwanzo wenu wa kuingia kwenye jambo la ndoa, ili liwe jambo la pili la kuleta mwana, mumfungiwa hapo. Chungeni nguo ya kwanza ya harusi inayolaliwa na inayoingiwa na maji pamoja na damu ya ubikira ya usichana. Kwa kweli hapa kumfunguka jambo kuanzia sasa, isije likatumika jambo hilo likafungwa likawa sasa lilifunguka na ndio limfungika, hakuna tena kizazi wala mwana kuzaliwa. Naam, mchawi vile vile hutumia madhara ya kukudhuru wewe kijiti kile cha pamba kinachotokorewa shikio. Watu wengi wana vijiti watokora mashikio kwa pamba kutoa uchafu, kisha watupa mahali kokote. Tahadhari, jua kuwa kikipatikana hicho ni rahisi mno wewe kufanywa usisikie lolote katika ulimwengu, wala uwe kiziwi pia. Watu wamfanywa viziwi, si viziwi vya kuzaliwa wala si viziwi vya ugonjwa, wamfanywa viziwi vya uchawi bwana. Hawasikii kabisa, sikio halisikii, au lasikia kwa mbali, au halisikii haki, halisikii haki hata kama anadhulumiwa. Hii ni sababu moja hapo, ukiwa wewe watumia kile kijiti cha sikio kujitokora uchafu, usikitupe mahali kokote. Kikiokotwa na adui yako ni hatari. Kihakikisha umekitupa mahali hakifikwi na mtu yoyote. Kama ukichoma ndani ya moto au ukitumbukiza ndani ya shimo na mflash, ikikwenda na maji. Hivi ni vitu vatumika. Mchawi vile vile hutumia nywele za mswaki wako unaotumia kupigia mswaki. Tahadhari, wewe una mswaki wapiga alafu waweka mahali kokote, ikiwa mabrashi wa plastiki na ikiwa pia wa kijiti, utolewa kule kando kando juu juu, kakatwa kidogo, usijue wewe, haukatwi mabatobato, ukatwa kwa njia moja kwa moja, ikawa kutolewa kwa juu juu kidogo, wewe usijue chochote, alafu katukuliwa vile vijinyuzi vilivyokatwa vikenda vikafanywa uchawi na mchawi kwa adui yako. Wafungwa nini? Maana kile mswaki wao upiga mdomoni, wafungwa hilo kanwa, wafungwa wewe mdomo wako na ulimi wako, usiseme maisha yako wewe bubu. Hata kama kuna haki yako adhulumiwa, usiseme, unyamaze kimya na uogope kuzungumza. Kuna watu waogopa watu wawadhulumu, lakini hawawezi waambia unidhulumu, waogopa. Au kuna haki za urathi zimekaa kwa ndugu mmoja, benefit yetu, afaidika yetu, ndugu zake wote wateseka na wamuogopa kumwambia. Sababu gani? Ambatumilia uchawi kuwafunga midomo yao. Watu wafungwa midomo isizungumze. Ndimi hizi hazina kauli, zikimwona mtu zaogopa, zatetema mpaka roho. Na huku kuwa nyinyi mwateseka, mna haki zenu kwake, lakini mwaogopa kumwambia, mwaona kama simba atawatafuna. Mwenyewe ajistarehea, akijifurahikia yeye na mkewe na wanawe, nyinyi maskini wengine mwangoja michango ya kuchangishiwa sanda, mkifa yeye alete sanda. Hivi ndivyo watu wanavyofungana midomo. Mswaki unaotumia kwa mdomo wako chunga, kwa sababu Ule mswaki una nini? Una mate, vile vile una kanwa lako na una nini? Una mpako wa ulimi wako. Kwa hivyo izafungwa kanwa lote hilo kwa jumla. Huu ndo uchawi. Vile vile mchawi hutumia suruali yako costume ile ya ndani ndogo. Chunga sana, costume haianikwi kila mahali, usianike kila mahali. Costume yako ya ndani ianike mahali private ambapo waiona. Na hata mimi naweza sema costume si kitu weza anika mahali popote na ukaamini ukaondoka ukaja baadaye ikiwa kinkauka. Ukatwa unyuzi mdogo sana ukatolewa mbele mbele pale sehemu ambayo tupu yako yakaa. Huvutwa kinyuzi kidogo kwenye costume. Costume ikatolewa, basi utakiona cha mtema kuni. Wenda fungwa uchi wako wewe kama mwanamke mwanamume, usiwe na hisia. Na leo wanawake wangapi na wanaume wangapi hawana hisia hata za wake zao, hata ambao wameoa au wako binadamu hawajaoa, lakini hawana hisia za tendo la ndoa. Wamfungwa wasiwe na hisia. Kwa tumika costume yako, uzi mdogo unaotolewa sehemu yako ya mbele, maanake pale pagusa tupu yako. Ikiwa mwanamume, ikiwa mwanamke, paigusa tupu yako, pana joto, pana joto lako pale ambalo lingusana, na hata ukaifua mara ngapi nguo haliondoki joto lile. Ubaya wa vitambara vingine vya hifadhi joto la mtu. Sasa akishaitukua, hata wengine hawatukui nyuzi, watukua kostumu yenyewe potea. Wewe kostumu sita unaanika, waje kuta moja hakuna, na hubaba hivi wasema ah, watu haya bwana wantukua haraka, baraka hii hapa, baraka hii hapa, ngoja uje ujione sasa. Uume hausimami, uke hauna nguvu, hauna hamu ya mwanamume. Hivi ndivyo watu walivyo, waenda kwenye starehe sasa za kikhanatha, kwa sababu hawana starehe ile ya kihalali, hawana, haifanyi kazi. Hivi leo mimi kilio cha wagonjwa wangapi duniani wanililia nguvu za kiume, na kilio cha wanawake wangapi duniani wanililia nguvu za kike? Yeye kila akiwa na mumewe hana lolote, mpaka enda starehe na mke mwenzake. Ni sasa kaimu nitopoe, kaimu nisaidie, kaimu naingia kwenye madhambi. Sababu ya nini? Sababu ya kuwa hukujilinda, ukawata mpaka ukatukuliwa chombo chako cha ndani, kisuruale hicho kikafanywa kazi ya uchawi, sasa ukarogwa nacho, na aliyekuroga nacho humjui, yuko ndani ya nyumba yako. Si mganga avae mapembe, wala si mwalimu atengezee makombe, wala si mtabibu aliyo katika vilinge, yuko ndani ya nyumba yako. Antwaacho twako anapeleka kwa mchawi wake mwituni huko makaburini, wenyewe wajua onana wapi, ufanyia wapi, wakayafanya kuyafanya, unkuwa si mume tena wala si mke tena. Tahadharini, kostumu ya nguo ya ndani haianikwi mahali popote, wala usimwamini mtu yoyote. Kuna bibi mmoja alinitekesha siku moja, ananiambia we mwate mume wangu ajifanye yeye mjuaji, nishamkatia uzi wake wa kostumu, tamtengeza mpaka ashike adabu yake. Wana wanaume hata mjui. Laiti mungelijua mungefua wenyewe kostumu za ndani, msingekubali kufuliwa hata na mke. Hii ndio sababu yafanya watu wengine hatuvai kostumu. Kuna watu washanambia mimi huu mwaka wangu wa 20 au wa 10 sivai suruali ya ndani ba. Kaambia kwa nini? Ah, twajua kazi yake nini. Kwa asiyejua yeye abadilishe, akiweka tu yeye, akitengezwa tu, akitengezwa tu, akifanyiwa. Na la ajabu akufanyiaye si mtu wa mbali. Unaye hapo hapo begani kwako, nyuma ya uti wa mgongo wako. Jengine kinachotumika kwa mchawi kudhuru watu, mchawi hutumia kucha za vidole na za miguu. Unapokata kucha vidoleni au miguuni, tahadhari kucha zako kuzitupa mahali popote au kuziata mahali popote. Chukua kucha zako uzihifadhi, ujue utakwenda zitupa wapi, mahala gani mtu hatozifikia hata wa karibu yako, sababu hata kucha hutumika kumvunda mtu viungo. Hizi ajali nyingi zinazofanyika, watu wengine si ajali za kujaliwa wala si ajali za barabarani. Ni mtu tu akuona ana kisasi na wewe katika jamii yako, au ataka kuona kwa kilema kitandani, atatuma tu kucha wako ndio sehemu ya mfupa wa mwili wako. Ataambua lete, tukifanyia jambo fulani, tukivunda hiyo kucha, na yeye atavundika kiungo chake kwa sana wakati. Sasa wakati mchawi afanya kazi yake ya kuvunda ukucha wako, wewe uko avundika mifupa kwenye mwili wako. Kama ni ajali ya gari kupata, ba mara moja fupa la mguu hilo, tena huna mguu au mguu tayari watembea na chuma, au mguu huo wataka kukatwa, Umekuwa umeharibika. Kucha hizi ni fupa la mwili lilojepesi, hutumiwa katika kuvunda mafupa mazito ndani ya mwili. Tahadhari na kucha zako. Chengine kinachotumika kwenye uchawi ni nywele za utosini. Nywele za utosini ni mbaya sana. Hii sana yatumika kwa wanawake kuwafanyia waume zao. Atatuma jambo kama hili na mchawi, atamgoja mume alale akorome, aye hajisikii, atachukua makasi, atamkata nywele kidogo za utosi kwa juu juu. Asijue mwanamume akiamka hataona nywele kuwa zina tofauti yote, maana amemkata kidogo sana, kama kumtuna vile kwa mbali. Sasa shazipata zile vinywele vidogo vidogo vingi, atavitukua mwenyewe ajue baadaye au keshowe atazipeleka wapi, atazipeleka wapi. Na hapo ndo atakufanya wewe ni kiti lake. Sasa ukiambiwa go left left, go right right, hakuna no kabisa kwa mwanamke. Hata akikufundisha baya, piga vita mamako, simpe pesa mamako, teta na familia yako, basi wewe ile utaliona muhimu sana na utalifuata, ulitii amri, na utakuwa pweke, umbakia yeye ana familia yake, wewe umbakia peke yako, mpigwa vita na familia. Hata baadaye akija kutokea, Mungu asijalie mnaatana, yeye ana watu wake, wewe wako wa wapi? Huna mtu hata mmoja, uliwapiga vita watu wote. Kuna bwana mmoja huwa namuona yualala mabarabarani, hana pa kwenda, mpaka namuonea huruma. Hivi juzi nasikia mpewa maziara Kisauni hapa Mwandoni, yualala kwenye maziara ya Mwandoni. Maskini alipigwa vita na familia yake. Mimi nilimuuliza bwana mmoja, kwa nini huyu analala hapa maziarani? Kwani hana familia? Mtu akiharibikiwa, jamani, kuna community, kuna watu wa muhusu kidamu kikabila, lazima wana utungu naye. Akaniambia hao wote hawana utungu naye. Huyo alipokuwa na chake aliikana familia yote, community yake, jamii yake yote aliikataa, kuanzia mzazi mpaka watu wake wote. Sasa ameachwa yeye peke yake abakie vile alivyo. Hata hivyo anaharibikiwa mambo yake, alikuwa na maisha mazuri, sasa hana pa kwenda isipokuwa anaangukia kwenye vibaraza vya watu. Sasa ameangukia kwenye vibaraza vya maziara ya makaburi, alalia maziara ya makaburi. Maskini, maskini, mtu alitoka kwenye baba na mama na familia, ndugu na jamaa, leo akosa taki store, akapewa, akaambiwa kaa, sababu ya ubaya. Ubaya mwingine inaweza kuwa mtu hakufanya kwa kutaka, mfanyiwa. Na nyinyi wanawake nawatahadharisha, msiingilie familia za waume zenu, msiingilie. Yaleta matatizo baadaye kuja kumwata wewe mume wako baadaye si wako, akaja akajikuta hana mtu. Japo na nyinyi familia za wake na za waume nanyi mna shida. Saa nyingine mke naye hufanya self defense, apigana kumuini mume sababu aona nyinyi mshamuini, mwamwamrisha mabaya juu yake. Hebu tukaeni kwa amani. Familia ya mume na ya mke tukaeni kwa amani. Nyinyi mliooa mpendeni mke na familia yake, na nyinyi mlioolewa mpendeni mume na familia yake. Hii italeta stara na italeta baadaye familia iwe haiteseki wala mtu hateseki. Lakini mateso ya kuwa mimi nataka nitawale mimi, basi hii ni mbaya sana. Kuona mke atakatawale mume ni mbaya sana, kwa sababu iwapo Mungu atajalia ajale mbali na wewe, utamwata pabaya mwenzio. Apigwe vita na watu wote, ambaye ulikuwa nacho, ulikuwa ukimsikiza yule mke. Haya sasa nenda tukuone na wewe mke utakuwa ushaolewa kwengine, wala raha zako kama kawaida. Yeye maskini ya Mungu hana raha ya kuendelea. Mwanamume akiharibikiwa anaharibikiwa. Ndio maana urathi anaikuwa mara mbili, fungu mbili. Kwa sababu hiyo ajulikana kuharibika kwake, awe na akiba. Mungu si dhalimu. Wama rabbuka bidhallami lilabidi, Mwenyezi Mungu hadhulumu mja wake. Anjua wanawake wana stara, wanaume hawana stara. Wewe ukiwa utapa vyumba viwili, mwanamume mke ape kimoja, aweza akaolewa kule alikokwenda akapewa vingine vikumi. Lakini wewe ulioshaoa vyumba viwili ulivyopewa, basi ndio hivyo hivyo tena mpaka Mungu akuruzuku riziki nyingine tena, pengine ufungukiwe ujenge majumba. Lakini kama hukupata, babakia kuselehea kwenye huo urathi uliopata kwa familia. Ni vyumba viwili tu wewe, mpaka na mwana wa mtu akwambia basi uneemeki tangu nioe upati kujenga, ufunguki. Mimi bana niate, nipe talaka mimi nende zangu kwetu. Wanawake wapata, wanaume hawapati. Waoneeni huruma wanaume, waoneeni huruma wanaume, msiwatenganishe na familia zao. Kukuwa wewe tena sio shida, waleta uchawi kwenye family. Wamwambia mume, mamako mchawi, dadako mchawi, ndugu yako mchawi, sijui nani mchawi. Uchawi wataka uthibitishe ikiwa unauona. Ikiwa unauona, umuona wakatwa nyele utosini, usingizini na mamake, Ndio mwambie namwona mamako akukata nywele za utosi usingizini, za utosi ndio zina maana, sikwambii nywele za wapi. Hii ni hatari kubwa sana. Vile vile mchawi ana hatari. Umngoja mtu akatembea ardhini akaata unyayo, na si unyayo wa kiatu, unyayo wa mguu chuma. Ni mbaya sana kutembea miguu chuma. Ukikanyaga mahali kuna mtanga ukahata unyayo wako na huna viatu, mchawi au mtu mbaya huteka ule mtanga ule unyayo wako. Basi akiuteka ana jambo enda ufanyia kazi, na jambo lenyewe ni jambo litakufanya wewe huo mwendo wako na mwendo kasi wako wote ulionao uharibike. Usiwe tena mtembeaji wewe, uwe mlalaji tu na mkaaji kitandani, umfurwa na maguu mia vidonda na majipu, au pengine unjaa maji miguu. Unyayo huo. Haya matendeguu mengi watu walionayo wantendwa, si maradhi kuambiwa sijui damu isimama mahali, pressure sijui iko juu. Matendeguu mengi ya kisasa yanaofura miguu maji tele, guu likawa zito kubwa, ni uchawi. Mtu antekwa nyayo na hakujikinga, ana fungo. Kwa hivyo ankwenda fanywa mguu mmoja we miguu sita kwenye kiungo chake. Watu warogwa jamani, watu wafanyiwa uchawi, watu waangwa majumbani, mambo ya humu ndani ya majumba, msimtafute mganga. Naam, chengine kinachotumika katika uchawi ni futo la viganja vya mkono usoni mwako. Usimkubalie mtu yoyote kukufuta kwa hichi kiganja chako cha mkono usoni akakufanya hivi, usikubali. Futo ni baya. Mtu akakwamkua sasa, vipi ujambo, ananena akufuta kitrick. Usikubali kufutwa uso na mtu akakufuta uso. Ule mkono ukifika hapa kitakuondoa, unyake. Mzuie, mwambie huondoe mkono mpaka nihakikishe kwanza ulichokitoa ukiregesha. Hebu ngoja kwanza, twende pale kwenye mfereji. Oga, osha mikono. Osha mikono nifute, unimwage jasho langu lote. Uondoe uso wangu wote kwenye kiganja chako cha mkono. Hiyo futo ni mbaya. Wenda futwa hivi, katukiwa kitanga cha mkono, joto lako, jasho lako likaenda kafanywa ukawa pofu, kazimwa mato, kawa huna nuru ya kuona. Hata kama mato yaona yaona yaona, lakini kawa huoni mazuri, waona mabaya tu. Kila ukiangalia wewe huoni mazuri, waona mabaya tu. Kumbe mfutwa na ukaona ni jambo tu la kawaida, nipenda ndugu yangu, ni shekhe wangu, ni tu ni basi. Hata kama ni shekhe wako, kuna masala ya kutezeana uso bwana. Kiganja cha mkono cha papasa mwanamume uso, na wewe huelewi tu kama hili jambo si zuri kitabia tu. Lini mwanamume amguse mwanamume mwenzake kiungo ampapase au amfute? Tayari hilo tendo baya. Je, likiwa la kutukua ilo joto sasa kwenda kumfanyia mwenzio mabaya? Akishakugusa kwa kitenge chake cha mkono hichi, akipata joto lako la uso au josho lako la uso, hamkui mwingine yoyote express. Hamkui mwingine yoyote express. Jambo lenda kwenye shughuli yake, lapelekwa hilo, nenda likafanyiwe mambo yake, akaikwa kwenye karatasi nyeupe ambayo ika kiganja chako cha mkono hivi dakika 5, sasa la transfer hiyo ile joto liingie kwenye kiganja kile cha mkono wake, iingie kwenye ile karatasi nyeupe iliyo haiguswi na mtu. Alafu ndo pale kutokea pale kukatengezwe maneno sasa na mambo fulani na madawa yatanganywe, uambiwe cha mtema kuni hichi, cha mtema kuni hichi, utatembea bila mato. Huo ndio uchawi. Mchawi vile vile hutumia madhara ya nyama mbichi. Tahadhari mtu anayekuletea zawadi ya nyama mbichi, siku ambazo si za nyama. Siku za nyama twazijua, watu wapeana nyama, lakini siku ambazo si za nyama, mtu akuletea nyama na hukumuitisha nyama wala hukumuona akitinda mbuzi, si ni hatari hiyo? Hukumuona akitinda mnyama, yeye akuletea nyama tu, wewe waridhika, waona umfaidi. Nyama zinazoletwa ambazo si za wakati wa matindo, wala nyama yenyewe si ya mbuzi uliyemuona akitindwa, kwa kaa kumtindwa mbuzi ina hatari. Hiyo nyama hununuliwa tu buchari kilo 3, ikafanywa majambo yake, ukaletewa zawadi hii, pika ule, ukila unkwisha. Ukila unkwisha wewe na kizazi chako, maanake hautokula peke yako, utalisha wana na wajukuu. Na ukila unkwisha, unkwisha kivipi? Sababu ukiwa ni hayo magonjwa ya kichaa kurepuka wazimu yatarepuka, na ikiwa pengine ni hayo magonjwa ya nini, magonjwa ya baridi, mtu kupigwa na stroke, kupooza viungo. Wengi sasa hivi utaona watu wengi sasa wana stroke. Jamii yetu kubwa ina stroke, impooza viungo. Mtu alikuwa akitembea wamuona mzima, leo wamuona mkono haufanyi kazi, mguu shika bakora, wavurutwa na bakora, mdomo kwenda upande. Wengine wako hospitali, kwa wakandaji wanalazwa, wakandwa na mafuta usiku na asubuhi. Stroke nyingi au hizi baridi nyingi za maradhi ya kupooza zimefanywa kwa nyama. Mchawi hata ana uwezo bila kukupa nyama kwenye hadhiri, yani mtana ukiwa macho kukuletea ndani ya nyumba yako, ana uwezo wa kukulisha nyama usingizini. Na ndio zile ndoto watu wanazoota, yuwapewa nyama ale mbiti usingizini, ndoto mbaya. Ukifungua mdomo ukila nyama hiyo, basi wewe jijue tu wewe ushaingia kwenye fungu la ugonjwa. Utaugua ugonjwa mbaya katika umri wako, kama ni kuparalyze, kupooza, baridi hiyo stroke, kama kufyetuka, mwili kuwa hauinuki kitandani, waugua kila aina ya maradhi. Watu wauguzwa maradhi kwa nyama. Tahadharini kupenda kula sana na kupewa sana, haswa nyama ina hatari. Nyama ina hatari. Wengine wenda kwa waganga wachafu wale wachawi, wenda pewa zile nyama zilizotiwa kwenye vijungu, zimezingirishwa na shanga na hirizi chafu, apewa ambaye enda katika chini ya kitanda ulalie. Nawe katika kutotahadhari wenda ilalia wewe kwenye kitanda unacholalia na mkeo na mwanayo mchanga, wenda ilalia. Ukitahamaki unkula mwana. Mwana unamla. Kumbe jini mchafu mpewa kula mtu. Ile nyama ina ushanga na ujui na ni mbiti. Majini yako kwenye nyama mbiti wachafu. Kisha kutoa na ushanga wake akafungiwa, ukapewa na mambo mengine yakachanganywa, wewe ukaambiwa kama ukaona jambo na usitie akili kwa tangulini nyama ikalaliwa, ikatiwa chini ya mivungo. Angenambia yakula hapa. Na yakula pia ina tahadhari siku hizi. Watu wasile tu, ni hatari. Kupenda sana kupewa, kupenda sana kupokea na kupenda sana kula, kuna kwa ulimwengu wa leo kuna hatari. Mpaka ujue. Hata kuna watu sahihi wanavyojitahadhari na uchawi. Wallahi ukamletea chakula hata kama wewe mwaminifu wake, hakili moja kwa moja, hakili aweza kukitoa sadaka kwa kukuogopea wewe. Atakaone kuwa ikiwa sambusa wanamletea sadaka, kwanza aione uliipika vipi, yani mbele ya uso wake aone namna unavyoitengeza mpaka ulivyoikaanga mpaka ulivyompa. Ajua hapa ninamwona kila alichofanya mpishi, sikutiliwa dawa wala sikufanywa mazingambwe. Lakini wanatahadhari, siko hawaamini, wanatahadhari. Na ulimwengu wa leo tahadhari ni muhimu kabla ya hatari. Na utahadharisha ulimwengu juu ya mambo mabaya yanayofanyika ya uchawi katika vitu vinavyotumika kwenye uchawi. Hili ni neno langu ambalo nasema kila siku. Hii ni world warning. World warning. Jichunge, tahadhari kwa vinavyotumika kwenye uchawi. Si vitu vya uganga wala utabibu wala ualimu, si vitu vya tiba na dawa. Ni vitu ambavyo ni vya uchawi, kuharibu na vile vile kuangamiza mtu. Vile vile mchawi ana hatari, hutumia titi la mama. Wakati mama anyonyesha maziwa yake, kuna kitambara saa nyingine hutumia akafutafuta ikiwa mwagika mwagika yale maziwa, mtoto pengine kwa mingi akamzidi nguvu, basi akatukua kitambara akajifutafuta mengine yale maziwa yale mwagika mwagika, alafu akakitupa kile kitambara mahali popote. Ni hatari. Chaweza tukuliwa hicho kitambara madamu kina joto na jasho la matiti yako, maziwa yako, kikenda kafanywa mambo ukakaushwa maziwa. Siku ya pili ya tatu hayatafuta maziwa hakuna, japo titi limfura.
Nyama tupu, hakuna kinywaji ndani, mtoto hana cha kunywa. Wengine hata hawapotezi maziwa, wayaozesha. Ikawa mtoto akinywa maziwa asikia maziwa yana sumu, maziwa mabaya, akataa kunyonya, na wewe mlazimisha mshindilia, kumbe wamuua mtoto, wampa sumu. Kuna mama mmoja alikuwa alazimisha lazima mtoto anyonye titi, mtoto akawa hataki, yuwapigana, yeye alimlazimisha akamshindilia lazima. Baada ya muda fulani yule mtoto kunywa yale maziwa ya titi la mama alikata roho, maskini akafa. Alipokwenda hospitali, wajua hospitali zina ukaguzi, zikakagua mtoto akufa na nini, wakaona kuna kitu ankula ambacho kibaya, wakajua walipofanya unini wao, utambuzi wao, wakaona ni maziwa ankunywa yana sumu, yamuua. Maziwa ya mamake mwenyewe mtoto yameingia sumu, yamemuua mtoto mwenyewe. Mama gani anayetaka kunyonyesha mtoto wake kwa bidii zote afe? Hakuna. Mama hunyonyesha mtoto ili afanye nini? Ili ashibe na awe mzima na nguvu na afya. Lakini huyu ankwenda geuzwa matiti, maziwa yankwenda tiwa sumu, yankwenda haribiwa, mtoto akinywa anywe sumu afe. Afe yule mwana. Ili aliyefanya hayo ni mtu ambaye alikuwa yuwataka huyu bibi asiwe na mwana. Maana akizaa na ndugu yetu wa kiume, alafu yule mtoto atarithi mali ya ndugu yetu. Atapata sababu huyu mama kusema kwa sasa nazaa naye ndugu yenu, kichote cha mwana yenu chote cha mwanangu. Kwa hivyo walimmaliza mapema yule mtoto akiwa uchangani, kwa watu wanavyotumia uchawi. Tahadharini na vitambara vinavyofuta maziwa ya kunyonyesha mtoto mchanga mkavitupa kila mahali. Tahadharini, hakikisheni kuwa mumevihifadhi au mumeviweka mbali sana na mtu mbaya. Chengine kinachotumika kwenye uchawi ni kijembe. Kijembe hichi kinachonyolea nyele za siri ni kibaya sana. Kisha wewe ukimaliza ukitupa kokota au ukiweka popote, chaweza tumika kijembe hicho kikienda kikakudhuru wewe mwenyewe ulio kinyolea, maana kina vitu vyako, kina mpaka mwasho wako na joto lako. Watu hutumia kijembe kumdhuru mtu nacho. Kwa hivyo ukinyoa nywele zako za siri, hakikisha kijembe kile ambacho unyolea ukihifadhi au ukiweka mbali na watu wabaya. Watu wazuri hawana haja nacho, lakini wachawi wana haja nacho, na wako humo humo ndani ya familia na jamii. Huwezi mjua mchawi. Wewe wamwamini nani wako, kumbe asema shampata huyu, shampata mimi kabisa, shampata. Chombo chingine kinachotumika kwenye uchawi ni kitambara kile ambacho mume na mke wakimaliza tendo lao la ndoa wajifutia. Vitambara vya kufuta jasho la janaba, joto la janaba au maji ya janaba. Mume na mke washalala, washamaliza tendo lao la ndoa, sasa sehemu zao za siri zitakafutwa futwa, wajifuta na vitambara kisha watupa mahali kokote. Ni hatari, au weka mahali popote, ni hatari sana. Kuna mfanyikazi mmoja wa nyumba alikuwa yomtaka baba mwenye nyumba, hampati, hajui atampata vipi, kwa sababu ana neema za ule baba kwa mkewe. Yeye ni mfanyikazi, lakini anaona ule baba anapomnemesha mama mwenye nyumba. Sasa tamani na yeye aolewe au awe na urafiki na ule mume, apate zile pesa na yale mastarehe apewe ule mke. Hakupata nafasi ya kumpata yule mwanamke kumharibia au kumpata huyu mume kwa wake mpaka alipopata kile kitambara, sababu yule mama alimwamini, akamwambia tandika tandika huko chumbani kwa babako. Sasa kutandika tandika na kuangalia angalia kwenye mito, akaona kitambara hichi, kitambara cha uchafu kimfutiwa baada ya tendo la ndoa, akakitukua akakitia ndani ya sidiria yake. Baada ya siku kadhaa akakitoka nacho, wale wao hawakukiona kile kitambara, hawakushikwa na wasiwasi, hawakujiuliza wala hawakuweka mshindo ndani ya nyumba, lazima kitambara kirudi. Mfanyikazi akaenda akakipeleka mahali kwenye uchawi, mwenyewe akafanya uchawi wake Giriamani huko, akirudi arudi mwingine. Baba mwenye nyumba mtaka yeye, hamtaki mama mwenye nyumba, mpaka mama mwenye nyumba atolewa nyumba. Yeye ndo anayekuwa ndani ya nyumba japo hajaolewa, lakini afanywa kila service, kila jambo la mke, akastarehe mwanamke huyo wewe kweli kweli. Huyu bibi kuna wakati mmoja alipoona sasa, mimi mbona ninahatika na mbona ninadhulumika na mume wangu nampenda na mbona starehe zangu zikatika namna nne, nasikia yuko na mfanyikazi wangu, alinitafuta akaja kwangu. Alipokuja nilipomwangalilia nikamwambia, wewe umvundi wa ndoa yako, siku ndoa ivundika, na mfanyikazi wako amekuroga kupitia kitambara chako cha starehe yako ya janaba ya mume na mke. Kwa hivyo yeye amemtawala mume kwa uchawi, si kwa kutaka, kwa mume alimtaka.
Akaniambia kweli Kaimu? Nikamwambia eh. Nikamwambia nakwambia kweli, mimi ni Mzimle, sisemi urongo. Nakwambia kweli, niite Mfalme Kaimu, niite Mzimle jina langu. Napambana nao siku na asubuhi mambo. Na nayaona ulimwengu kwa hapa kwangu. Ulimwengu watu wengine hawauoni, mimi nauona. Ninapokaa private chumbani au kwenye kazi na mtu akanieleza majambo, na uona haswa ulimwengu ulivyo. Hata usiyemdhania mimi namuona. Watu waaminiana hivi, kumbe ni hivi. Haya, mfanyikazi wako ndani ya nyumba muamini kiasi hicho, ankwenda yafanya haya. Ananiambia tutafanya nini? Nikamwambia nenda katafute pesa ulete za vifaa vya kazi. Nikamtuma pesa 21,000, alipokuja nazo nikamtopoa ule mume. Nilipomtopoa akili kamrudi, akawa muuliza yule mfanyikazi, nataka kukuuliza wewe waishi ndani ya nyumba kama mke wangu, tutafanya matendo ya ndoa, twala, namfukuza mke wangu, nampa talaka. Haya yote ilikuwa si akili yangu, unifanya nini? Unifanya nini wewe? Akamshika mkono mfanyikazi atakamuua mfanyikazi, akabidi atamke aseme nakuroga, nisamee usiniue. Basi alipomwata mbio mfanyikazi akapotea kabisa, mpaka leo hajulikani alipo. Yule bwana mpaka leo hivi nikwambiavyo yuko na mkewe, arudiana, waishi maisha ya mstarehe. Na mke sasa yuwajilinda, hati tena vitambara vya starehe ya mume na mke ovyo ovyo ndani ya nyumba, hata kama kukuja mtu wake ni hatari. Ni hatari kwa sababu hata madada huvundiana ndoa. Dadako ulizaliwa naye ataka mumeo, sasa aona mimi simpati mume wake, mimi nampenda mume wa dadangu, acha nimvundie. So akipata hicho kitambara aweza kukuvundia, akaingia yeye ukatoka. Knockout hiyo. Knockout. Heri apendwe kwa kupendwa kwa hiari yake, si kwa uchawi. Watu wafanya uchawi bwana, wamaliza mapesa uchawini. Kitu kingine kinachotumika vibaya kumroga mtu, na ni hatari, watu wengi hawajui, hasa wanawake, ni pamba ya kuweka kwenye uchi wako, tupu yako, siku zako za hedhi. Siku zako za hedhi, yani pad. Utachukua lile pamba utalitia, litakuwa la nyonya damu ya uchafu. Kisha ukishalitoa jioni, walitupa kokote kwenye pipa la taka, walitupa wapi? Ni hatari. Kuna watu wanatafuta hayo, hata chooni pia ni hatari, ni hatari. Usiache damu yako ya mwezi ikawa yaweza fikiwa na mtu yoyote, hata ndani ya nyumba yako. Kama pengine waona hakuna mahali pa kuitupa hiyo pamba, yani hiyo pad, basi afadhali bora kwanza uioshe kwenye shimo la choo, uilekeze, utie maji mingi, damu imiminike kwenye shimo la choo, ende na maji uiflash, libaki lile pamba tu halina damu, kisha ndio baadaye ulitupe, uone mtu atafaidika nini na damu yako. Lakini watu watumia damu za watu za mwezi bwana. Hii damu ya hedhi, mtu yuwafungwa maisha asende hedhi, au yuwafungwa hedhi yake yarudikana bwana kwenye mwili wake, kwenye tumbo lake, mpaka yuwa wana tumbo kubwa utafikiri ana mnyama ndani, kumbe ni damu chafu. Baadaye maradhi ya kensa, baadaye apelekwa ICU, baadaye ankufa, apelekwa kikoani, yankwisha yaliyotakiwa yale yankuwa. Tahadharini sana na mambo hayo. Hizi pamba zenu za kike za kuhifadhi damu ya hedhi ni muhimu sana katika uchawi. Chengine kinachotumiwa na mchawi ni maji ya kuoshea maiti. Hapa ndipo pale ninaposema si vizuri maiti yenu kuingia kila mtu. Ni vizuri maiti yenu kuingia watu wanaoaminiwa kwenye maiti, wanaoaminika. Maana watu wengine humosha maiti wakateka maji kwa kitupa kidogo kile cheupe, wakayateka yale maji ya kumosha maiti wakafunga wakatia mfukoni. Kuna mazishi mengine tulikwenda sehemu za huku Likoni, nikamwona bwana afanya hivyo, nikamwangalia kisha kanyamaza kimya. Baadaye mimi nikamuita nikamwambia, pale tulipokuwa ndani kuosha maiti nilikuona wateka maji na kile kitupa kidogo kwenye lile shimo la maiti la maji machafu, una kazi nayo gani? Uniona? Uliniona? Uniona? Uliniona? Regelea regelea, naambia mimi nina mato. Si tongo, nina mato. Kwa nini wewe wafanya kitendo kibaya namna hiyo? Kwa nini wafanya kitendo kibaya namna hiyo? Haya, nakupa dakika 3, kayaregeshe maji pale ulipoyatoa, yamimine, uyamwage pale pale. Kama hukufanya hivyo na waita maiti nawaambia, na watangazia watu wote hadharani. Basi aliogopa kanichi akabia akaenda kayamwaga akayaregesha. Mpaka leo bwana akiniona niogopa. Hanikabili uso kwa uso wala mato kwa mato, haangalii uso wangu, hajui alichokifanya.
Tahadharini kuatia maiti wenu kila mtu au kumwatia adui wa familia ati aingia kumosha maiti wenu, ni hatari. Vile vile watu wengine watumia jino linalong'oka kwenye meno yako kalitupa mahali kokote, lina umuhimu sana jino lako. Wewe ikiwa hujui umuhimu wake, umuhimu wake uko kwenye uchawi. Using'oke jino ukalitupa mahali kokote ukaliata mahali popote. Adui akilipata jino lako la meno, basi ashafaidika, ashajua atakwenda kukufanyia jambo gani wewe katika mwili wako, uwe utakuwa ni mwenye kuteseka katika ulimwengu na kutaabika. Mchanga wa kufagilia ofisi. Wewe bosi hapo uliko unaponisikia, mchanga unaofagia ofisi yako ni muhimu sana kwa kazi za uchawi. Mfanyikazi wako aweza uteka akaenda kufanyia la kukufanyia. Ni bora unapoamrisha mtu akufagilie ofisi, basi ni bora uwe wewe mwenyewe uko kwenye kufagiliwa ofisi, uione afagiliwa vipi na mtanga wawekwa wapi. Ule mtanga mwembamba wa viatu unaoingia nao ofisi au miguu ya watu inayoingia ofisini, wewe wampa mfanyikazi afagie na ana utungu na wewe, pengine ushamuudhi au ushamkosea, umpandishi mshahara, basi inshallah akiupata ule ni mzuri sana wako. Atakwenda kufungia ofisi kusingie mtu, biashara zisije. Kwa vumbi lako la ofisi mwenyewe, takataka za ofisini kwako, atakwenda kufungia ofisi mpaka uione ofisi haina kazi tena, waifunga imfilisika. Yeye asikie raha aseme yeye ajifanya jua kudhulumu watu, yeye hapandishi watu mishahara na kazi ziko, yeye atakwenda fanya kwingine, wewe ndio ushafilisika, huna kazi nyingine. Chungeni sana na vumbi au mtanga mwembamba unaofagiliwa ndani ya ofisi ya mtu. Saa nyingine hata watu wautumia mtanga huo huo wafanyikazi kumviringa bosi wa ofisi, awe atatoa mishahara bila kujijua, au atapandisha watu vyeo bila kujijua, au atafanya mambo kadha wa kadha. Watu wengi sana hutumia mambo kama hayo kuziviringa ofisi. Chunga sana, tahadhari na mtanga au vumbi linalokaa ndani ya ofisi yako ya kazi. Tasa la mkojo. Ni vibaya sana wewe kukojoa kisha baadaye ukawata mkojo wako katika chombo, kama kifuvu, kama ni mkebe, una kazi uwe zatumika. Naam. Ukafungwa mkojo umri wako wote, ikawa huendi mkojo siku 3 4 ICU, siku 3 4 kuzikani, makaburini, maziarani. Watu wengi sasa hivi wanaovimba mikojo au wanaokabwa na mikojo haitoki huwa wamfanyiziwa, kwa sababu wanatabia watu wengine kukojoa nyumba za kila mtu au kukojoa mahali popote, hata akiona kichochoro ya kojoa, kumbe ankojolea kifuvu, maji ya mkojo yantua pale. Sasa mtu sasa, namuona, enda utoa ule mkojo wako basi kwenye kile kifuvu, aenda upeleka kwa adui yako. Si lazima yeye awe adui yako akudhuru. Yeye ajue una vita na fulani na fulani, ataka namna kufikia hana, ajua mkojo wako ashaupata, anafanya biashara, enda muuzia fulani mkojo ili kusudi wewe ufungue mkojo, alafu wakuone unavyotaabika ukipandishwa magari maambulensi, ukipelekwa mahospitali hali mbaya, na baadaye waje wao wao wakubebe na tusi jeneza wakakuzike. Chunga sana mkojo wako na usiingie kila nyumba ukikojoa. Mtu afawe na tahadhari sana. Kama mkojo ukubana sana, nyumba utakayokojoa hakikisha umimina maji kikweli, mkojo wako ukwenda na maji. Usibakishe, kwa sababu waweza ona hii nyumba ya jirani na hujui jirani ankukelia vipi. Kumbe ni mchawi wako. Mchawi vile vile hutumia kitovu cha mtoto mchanga kinachokatika. Hichi kitovu mtoto akizaliwa kikiwa kichanga kinapokatika kina umuhimu sana kwa mchawi. Kichunge, kihifadhi mahali mbali na watu, hata wa familia. Kilinde, au ikiwa uwezi waona pengine hakina usalama, kizike ardhini, sehemu ambayo hakuna atakayeona, ili kusudi mwanayo asije akainuka kisha akaanguka. Ndio wale watoto wanaozaliwa wazima, akatembea akaenda na skuli, mtoto ana miaka 2 anguka tena, au kitandani, hasemi, hateki, hazungumzi, hafanyi lolote. Kitovu hicho kimfanywa kazi, kitovu chake mwenye mtoto wako, hukujua namna ya kukihifadhi na kukilinda, unkiata huru, wenye kukitumia wakitumia wana uchungu na wewe. Wakulalizia mwana kitandani, utaabike wewe, uzunguke na mwana dunia nzima, wamtafutia tiba na dawa. Huna tena shughuli ya kufanya ila wewe kutafuta uzima mtoto, na uzima wenyewe una mapesa chungu nzima utatumia mpaka ufilisike wewe maskini. Huna mahali utozunguka, utazunguka dunia nzima.
Chunga sana kitovu cha mtoto mchanga. Sindano ya kushonea nguo ni muhimu sana. Sindano yako unaoshonea nguo usiiwate hivi hivi, kwa sababu ilimdhuru mpaka Mtume wa Mungu aliporogwa. Ule urogo ulipoletwa mbele ya uso wake, uliposoma ile aya ya Qur'ani, ulipofunguka ile fundo moja ni kutoka sindano ndani ya Mtume ya kushonea. Bibi Aisha asema hii sindano ya mume wangu ya kushonea nguo zake. Pia ilitumika kumroga Mtume sasa na akataabani kwa masiku. Chunga sindano yako ya kushonea nguo. Kichana unachochania nyele, ujue chabakia na nyuzi za nyele, vinywele nywele. Mtu akivitoa vile au takataka zile za kwenye zile mashimo ya chanuo au kitana, akizitukua zile takataka, analo jambo atakufanya wewe. Weza ukafanywa kipara umri wako wote, wajua kutana manyele ya singa wajua kusonga miundo miundo kila sampuli, wajiona wewe nyele nzuri kuliko watu wote. Basi aweza akatukua takataka zile za kitana chako cha nyele akakufanya ukawa kipara umri wako, nyele zisimee, kipara au nyele za katika zenyewe. Kila ukiosha nyele za katika hazisikii dawa, mpaka mwisho huna nyele, umbakia na vigutu vya nyele. Chunga sana nyele zako, hasa kitana. Naam, chengine ambacho wachawi watumia ni kilio cha mtoto mchanga anapolia usiku. Wanyonyesheni watoto, walisheni vizuri na wafundisheni, mwazoeshe tabia ya kutolia usiku. Kuna wanga ambao wachawi watembea mausiku kutafuta sauti za vilio vya watoto wadogo, wakivitukua vilio vyao kwa njia za upepo, wakifanya mambo mabaya nazo. Kisha baadaye wamwona mtoto wako ashapagawa, mtoto mchanga, kitoto kichanga kimpagawa, kinkauka, kingwa kama ufito, kama kijiti, alafu hakili, kinkoboka mato, hakina sura chake. Ukimwangalia yuatisha, hata huwezi mwangalia, waona leo angalia jini, kimpindana, chaugua, hakina dawa kitoto. Kutukuliwa sauti na mchawi. Msiwaruhusu, msitoe nafasi watoto wachanga kulia manane za usiku. Zuieni vilio vya manane za usiku. Kama shida yake mtoto maziwa, mtayarishie mapema. Akianza lia atoe, mpe maziwa, afunge kilio, sauti ile isipae juu. Kuna watu wazunguka usiku hawalali, wakitukua vilio vya watoto wachanga kuvifanyia kazi zao faida kwenye nafsi zao. Chumvi zatumika sana kwenye uchawi. Mtu kukuomba chumvi usiku, usitoe. Vitu viwili havitolewi usiku, chumvi na moto. Mtu asikuombe moto usiku, nakuja nataka makaa ya moto kizani, au chumvi usiku kizani. Kwani usije kuomba mtana? Zina maana yake hizi zikiombwa usiku. Iwa kwa mtu mwema au mwovu ndio ushampa nafasi. Ankupata vizuri sana kwa chumvi yako. Usitoe chumvi usiku kwa kushaingia kiza wala moto, ni hatari sana. Tena utamuona hakuombi makaa, akuomba moto ulioshika. Kwa nini unaamini pe makaa matupu mabiti? Ataka moto ulioshika ambao tayari ushauwasha, na ajua wewe kazi yako asha moto usiku. Enda akakuashe moto vizuri, maisha yako ujikute wewe moto wa kuwakia ndani ya mwili, wataabika, wapelekwa huku na kule, moto hauzimi. Kuna bibi aliletwa kwangu akawa waka moto hazimi mwilini. Dawa zote zinazotumika kumzima mwili moto, hata za hospitali pia zinshindwa. Kwa balaa siku hiyo alinitoa jasho mpaka nilipomzima moto wa mwili. Na watoto wake wananiambia tunzunguka, tunamzungusha huyu, tunchoka ba. Yaani akieleza asema huu moto mimi nauona hasa unavyobimbirika kwenye mwili wangu. Watakuwa watu wasikia na asema tu wausikia. Yuabimbirishwa moto kisawa sawa, uchawi huo. Kuntumika moto aliotoa usiku kumpa jirani, mbaya wake akautumia kumwasha mwilini kwa njia za kichawi. Usitoe moto usiku wala chumvi. Nguo, zawadi ya nguo ambayo hukuitarajia, tena yenye masharti, waletea ambao usivae mpaka Jumatano, au kivaa anza hivi fanya vile. Mtu hukumuitisha nguo wala hukutaka zawadi ya nguo kwake, akuletea nguo kwa sababu gani? Na pia kama waniletea zawadi, haya nishaipokea, watu wapeana wakapendana zawadi, lakini mbona wanipa masharti tena kwenye kuivaa? Tahadhari na nguo iliyo na masharti. Nguo iliyo na masharti si nguo nzuri. Nguo iliyo kuja kighafla na ikaekwa na masharti, ukivaa ivae Jumatano, kuna jambo hiyo Jumatano. Tena saa 4 asubuhi kuna jambo. Wanipa nasaha pia kuivalia.
Kisha alafu nikishaivaa ndio tena nianze kutembea uchi umri wangu wote, siwe na uwezo wa kununua nguo tena maisha yangu yote. Kuna watu hata kwa mwaka hawezi nunua hata costume, apewe yeye nguo zake za kupewa, yeye kujinunulia hawezi. Ndio kufungwa nguo kwa nguo huko. Alipewa nguo akaona zawadi nzuri, akaambiwa ivae kwa masharti, akaivaa. Sasa ndio basi amfungiwa nguo. Sasa mwaka mzima yeye hanunui nguo, apewa tu, aomba tu, aokota tu, anunue nguo za mitumba, ndio uwezo wake. Nguo shilingi 20, nguo ambayo ishavaliwa na watoto 20, beba kutu za mtu, ndio nguo zake hizo. Hizi zawadi za nguo mpaka ziwe na sababu. Kwa nini waniletea nguo wakati si msimu wa nguo? Kwa nini waniletea nguo? Niletee nguo kwa msimu wake. Mimi sina msiba, waniletea nguo ya msiba kwa nini? Mimi siozeshi, sina harusi, waniletea nguo ya harusi kwa nini? Litafakarini hili na mulitia akilini. Watu wanyimwa uwezo wa nguo. Mtu avaa kiguo kimoja akauka umri wake wote, sababu alifungiwa mavazi, alifungiwa nguo kwa uchawi, alionyeshwa kwa vaa hii mwisho wako wa kuvaa, usivae tena. Kitambara cha kufutia matongo, saa nyingine mato toka vitu humu matongo, basi kuna mtu kwa kitambara akafuta akafuta, ajua mimi na tabia ya matongo, atema kitambara afuta alafu atupa. Ni hatari sana kutupa kitambara ulichofutia tongo la jito. Chatumika hicho kwenye uchawi kudhuriwa, wewe mwenyewe utadhuriwa, na atakaye kudhuru hutomjua hata wa karibu yako, hata wa karibu yako. Leo hizi operation nyingi za mato za nini? Watu watakikatwa mato tu, wakitokorwa mato, wakiparurwa mato. Watu walikuwa wakitukua vitambara vyao wanavyofutia matongo yao, wavitupa popote. Basi mtu akufanyia huenda ikalazwa kile kitambara kikalazwa pamoja na kisu kilichoandikwa maneno. Basi wewe utatembeza kisu tu kwenye mato yako. Utakuwa kila saa kuliko operation za mato. Ah, ushafanyiwa lakini bado ana hivi ana hivi, ataka operation nyingine ya mato. Ataka operation nyingine ya mato. Unlaliziwa kisu tu wewe chenye maneno fulani kinchorwa pamoja na tongo lako. Kwenye uchawi huko. Haya, wajikuta sasa wewe wakatwa mato tu kila saa. Ni hatari, chunga sana. Mchawi vile vile habali kuokota mate yako unapoyatema mate. Tahadhari na mate unapokaa na watu pamoja au unapokuwa ndani ya nyumba ukayatupa kila mahali. Waweza yatupa mahali yakawa yameingia, yameshika au yamekaa. Basi mtu ukitukua kile kitu ambacho kinshikia akakipelekea uchawini, akaenda akayatezea mate kwa kazi zake mchawi. Baada ya hapo utakiona cha mtema kuni. Mate yako mwenyewe yakudhuru wewe mwenyewe. Utajiona wewe ulivyo mbovu katika kiwiliwili chako. Chunga mate yako. Hata ukiyatema mtangani, angalia kwa muda mchache, usiondoke mpaka yakauke. Yakauke. Ukiata vile mtu anaweza kuja kuyaokota akiwa mabiti bado ya maji maji, pengine yanauloa mtanga. Akatukua, akasema neno lile la Kiswahili kumanina zake. Tena baada ya hivyo pia wanitukana. Mbali ya kuwa wanitukulia changu kunidhuru, pia wanitukana. Ndivyo watu wanavyofanya bila kujua. Hiyo kumanina intoka we hauko, ushatema ushakwenda, watu washaokota na kumanina umpewa. Manake hiyo kumanina yamaanisha subiri muda mchache, tushakufika, tushakupata. Ulikuwa upatikani, tushakupata. Chungeni kutema tema mate kila mahali. Kuna watu wana tabia kila mahali ye cha cha. Chunga mate, ni hatari kwako. Ndiyo mchawi vile vile hutumia mtanga wa kaburi la mwanandani. Hawa watu wachawi, hawa watu wabaya sana. Watu wakienda kuzikani, wao hawaendi kuzikani, wao ndana yao kwenye kuzika, wanatafuta vyombo vya kufanyia kazi. Chungeni sana watu hao. Utaona hata msikitini watu wakipeleka maiti kuswalia, wao hawaswali, wakaa kando. Hawaswalii maiti, wao waingie msikitini wakaa kando, wanong'ona kumsengenya maiti na kumsemea mabaya yake au kumtajia maneno yake. Baada ya kitambo kidogo watu waswali, ashaondoka huyo, anaelekea maziarani.
Wewe kama maziarani watu hawajafika, maiti mwenyewe hajafika maziarani, wewe atangulizwa nani? Atangulia maiti au wewe? Kumbe bwana ana lengo lake afike kule maziarani kabla maiti hajaja na watu hawajenda, atumbukie au aingie ndani ya kaburi pale maiti anapolazwa kwenye mwanandani, ateka mtanga kidogo auteka ule wa mwanandani pale maiti atakapokuja lazwa, yeye ateka mtanga kidogo autukue, alafu akae kando ajifanye mfika mapema kuzikana. Kumbe ashautukua kitambo na ashautia kwenye karatasi na mfukoni, enda mtengeza maiti. Hii ndio hatari ya msipojua uchawi unavyotumika. Watu wabaya huwa wako peke yao peke yao, hawakai na wenzao mara nyingi. Huwa wana secret deal. Secret deal, wana mambo yao watakayafanya yasionekane na jicho la mtu. Ingawa jicho la Mungu lamuona, lakini la mtu lisimuone. Chungeni sana hata huko maziarani mkitungwa makaburi, kama mwendazika, atangulie mtu mmoja mwenye imani au mtu wa jamii wa family, akae pale aangalie ziara mwanzo mpaka mwisho. Kusiingie mtu ndani kuteka mtanga kwenye mwanandani. Alinde ziara. Nyinyi wote mwajiamini mwana pamoja misikitini, huku mwata kaburi wazi. Kuna kazi basi zafanywa. Mchawi pia ni mbaya, hutumia kitako cha maiti. Utaona mahali panapowekwa kitanda kilicholazwa maiti, watu watangaza mazishi, ye ankwenda kwa yule maiti, ankaa kwenye kitanda cha maiti ankikelea kwa matako, ajifanya ankaa kama ana huzuni, ana unyonge, ana kilio. Lakini niulize swali, wewe hichi kitanda kinilazwa mwenzio ambaye tayari si wa duniani, wewe kwa nini wakiwekea kitako? Kwa nini wakikelea kwa matako? Tena mtua matako mawili. Wewe una jambo baya utakafanya. Watakachukua kivuli cha aliyekufa ukakitumia katika mambo yako ya kumtesa roho yake. Roho iende kwa Mungu, lakini ile yataabika duniani. Wewe watumia vivuli vya watu. Wachawi watumia vivuli vya maiti. Watu waliokufa wengine wataabika jamani. Wanzikwa hakika hawajazikwa, wateseka roho zao, miili yao za kiroho zateseka. Watu wasitesa roho, watu wasifanyia mabaya roho za watu, wasitukua vivuli bwana. Kivuli cha mtu kintukuliwa chatumika katika uhai walio hai. Ye maiti akatumia nini kule kwa Mungu? Mateso ya mchawi haya, na uchawi umpewa uwezo na Mungu jamani. Mtu asiseme ana uwezo gani kutumia, umpewa uwezo na Mungu ndio ukamdhuru mtume wa Mungu pia sallallahu alaihi wasallam. Kama ingekuwa uchawi hauna uwezo, usingemdhuru mtume wa Mungu, ungetudhuru sisi wengine. Lakini kwa Mungu na kwa mtume wake umthibitika kwa maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana malaika waweza mkinga, Jibrili na wengine, lakini unamfika na ukamweka taabani. Na vilivyotumika kumuharibu mtume vyombo vyake mwenyewe vya nyumbani, vyake mwenyewe vya mwilini. Seuze wewe na mimi hatuna kinga, kisha wajiamini. World warning, na tahadharisha ulimwengu. Lazima vitu vibaya viondolewe mbele ya macho ya mtu mbaya, visitumie, visipewe nafasi kwa karibu yake. Ondoeni, kwa sababu mimi napata tabu kuvitoa kwenye mwili. Mimi napata tabu kumtoa jini mchafu mwilini, napata tabu kuitoa sihiri mwilini aliyofanyiwa mtu, na mambo mengine na mengine na mengine. Watu kujiamini sana nkubaya, watu kujiamini sana nkubaya. Chungeni vyombo vyenu mnavyotumia, nilivyovitaja hapa na vingine ambavyo sikuvitaja kulingana na wakati. Insha Allah mujue kuwa watu warogwa, watu wafanywa uchawi, watu wadhuriwa ndani ya majumba yao, si mbali na nyumba zao. Kila mmoja ana tahadhari na mwenzie mpaka kupatikana imani thabiti. Kwa kweli hapa hakuna ubaya, lakini ikiwa ni kuaminiana, ulimwengu wa leo hautaki imani hizo. Mpaka uangalie na jambo laja vipi hilo jambo, ikiwa lina shaka, anza wewe kwanza kujishuku kwa wewe utadhuriwa. Ikiwa wajiamini sana, huna shaka, utakuja jikuta ushadhuriwa na sasa wataabika, huna njia ya kujitatua, au watatuka baada ya muda ushafilisika, mali yako yote itumiwa kutibiwa wewe mtu mmoja. Maana wengine wakishatibiwa waambiwa basi tunatumia nyumba yako tunauza, viwanda vyako tunauza, akaunti yako tunaitumia, sijui ni kwa mweupe kama alizaliwa ndani ya tumbo la mama, atoka tena duniani hana kitu. Ushamalizwa. Na lazima watu wanatumia kukuokoa wewe, kukutengezea wewe, lakini Umpata faida ya kuwa tena mzima, lintoka jambo baya, lakini nayo umfilisika, unkuwa waanza upya kuitafuta riziki tena na maisha. Mpaka hapa, jichunge na vyombo vyako na mchawi watumia vitu vya ndani ya nyumba, vya ndani ya mwili wa mtu na vitu vinavyomuhusu ili kumuharibu. Si mganga. Mganga hatumii vitu vyote hivi vichafu nilivyovitaja, wala mtabibu wala mwalimu wa tiba hatumii. Hivi ni vyombo vya mchawi. Ukimwona mtu akuitisha vyombo kama hivi au atumia vyombo kama hivi kwenye kazi, huyo ni mchawi. Kwa hivyo mtofautisheni, mchawi ni mbaya na mganga ni mzuri. Hiyo ndo nasaha yangu siku ya leo, na elimu niliyowapa itawafik, itawafaa hapa duniani na itakuwa ni faida leo na kesho. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Namba yangu ya simu ni 0725920186, 0725920186. Asanteni sana.